Wakagabulikana vikundi viwili, umoja ikaisha. Sababu gani? Waliona tofauti, macho yao ikawaonesha tofauti, na macho ilipowaonesha tofauti hawakupatana tena. Biblia nasema wakaona watu wa ile mji ni wasujaa, ni wajea, ni watoto wa Anaki, wa Nefeli, njo wanajaa mwa ile mji. Biblia nasema walipoona wale watu, kikundi kimoja kikaogopa. Woga ya kuendelea mbele yenye uko nayo inatokana na macho yako gisi ilikuonesha. Woga ya kutokufanya biashara, unaogopa, unasema utahomba, inatokana na macho yako. Macho yako inaweza kukuonesha tofauti na gisi vitu viko. Macho yako njo ilituma unaoa mubaya, na macho yako njo ilituma unaoa vizuri. Macho yako njo ilituma unamaliza masomo, na macho yako njo ilituma usimalize masomo. Macho yako njo ilikutia nguvu ya kusafiri, na macho yako njo ilikuonesha kama safari haina maana. Macho yako njo ilikuonesha kama huyu mtumishi mimi nafaa kutumika naye, akakuharibishia kazi, ijapokuwa si mtu mzuri, lakini macho yako ilikuonesha kama ni mtu mzuri. Macho yanaweza kukuonesha mtu ni mwema, kumbe sio mwema. Na macho yanaweza kukuonesha mtu kama hafai, kumbe ule mtu ndio anafaa. Leo kuna makampuni watu wanaajiriwa wasiofaa, wanaacha watu wanaofaa, kampuni inashuka na haitaendelea. Leo watu wanaibiwa katika nyumba zao kwa sababu mlikaribisha watu ambao hawafai kwa ajili ya upendo mliokuwa nao, lakini macho yakakuonesha tofauti. Kuna mtu anaweza andikisha tabia, kumbe ni mtu mubaya. Kuna watu walipoteza hela zao kwa sababu macho yao ilionyesha kama watapata faida, na mpaka sasa kuna michezo kwenye mitandao ambao watu wako wanaachilia pesa zao sababu walisikia wengine walifaidika, lakini macho yao kaonesha kumbe na wao utauza gari kupitia hiyo mchezo na pesa zote zikaenda. Tatizo sio wao, tatizo ni macho. Macho ambayo unabeba ni macho inaweza kuwa baraka kwako, na ni macho inaweza kupeleka kwenye kifo haraka bila kujua. Thank you Jesus. Nataka nikuambie hivi, Biblia inasema walipoingia kwenye mji walikuwa umoja, gisi walikuwa 10 person, lakini walipoona watu wa pale wakagabulikana vikundi viwili. Watu 8 wakaogopa, lakini watu wawili ni Joshua na Kalebu. Na nataka nitakie mtumishi wa Mungu mmoja ambaye atakuwa na macho kama